Ulivyo. Usipomtafuta atapita, usipomuhitaji ataenda kwa wale wanaomhitaji.
Okay, karibu sana kwa jina la Yesu Kristo. Masaa yetu imefika, meli imeng'oa nanga, kanisa linaloenda katika ufalme wa utukufu, kanisa linalozidi kumtumainia Kristo, kanisa linalozidi kukesha na kuomba, kanisa linalozidi kusikiza sauti ya Kristo Yesu, kanisa linalozidi kutubu, kanisa linalozidi kunyenyekea, kanisa linalozidi kumwogopa muumba wao, kanisa linalozidi kumwamini katika roho, kanisa linalozidi kujiepusha mbali na uovu, kanisa linalozidi kutengana na mambo ya dunia, kanisa linalozidi kutafuta kweli tu iliyomo ndani ya Kristo, kanisa linalozidi tu kunyenyekea mbele zake, kanisa linalotutazama Yesu anasema nini. Karibu sana kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote unanipata ukiwa katika bara la Afrika, ukiwa katika bara la ulimwengu wa Europe, karibu sana kwa jina la Yesu Kristo. Basi katika madhabahu ni sauti ya mtu iliye nyikani, tengenezeni njia zenyu, maana muda umefika. Petro akaambia kanisa, basi mwisho wa mambo yote imekwisha timia, na ndani mwenyu kama kutakuwa na mtu mwenye akili, wakati ni wa kukesha na kuomba ili kuokoa roho. Kukesha na kuomba tukingoja ile siku kuu ya Bwana ambayo imejificha machoni pa watu wengi, lakini Bwana ni mwaminifu sana katika ndani ya maisha yetu. Bwana ni mwaminifu katika ndani ya wateule. Bwana ni mwaminifu katika ndani ya watakatifu. Basi utaniita Apostle Chris Elia au mtume mkuu wa Bwana Chris Elia, ninayeleta habari hizi moja kwa moja kutoka hapa nchi ya Kenya, kaunti ya Busia. Karibu sana kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareth. Matengenezo ya injili ya siku za mwisho, Bwana anavyozidi kutenda na Bwana anavyozidi kutupigania kanisa usiku hata na mchana. Basi ni wakati mwingine mzuri, wakati ambao Kristo anazidi kuliprepare kanisa usiku, wakati ambao Kristo anazidi kulijenga kanisa lake, wakati ambao Kristo anazidi kututia nguvu, wakati ambao Bwana anasimama pamoja na sisi.
Wakati ambao sauti ya mtu iliye nyikani inawatangazia kukuja kwake Yesu Kristo, inawatangazia kutubu na kugeuka kutoka katika dhambi, inawatangazia kukaa katika utakatifu, inawatangazia uzima wa milele, inawatangazia maisha ya siku zote, inawatangazia maisha ya milele, inawatangazia maisha ambayo imejawa na matumaini makubwa sana ya furaha, matumaini makubwa sana ya amani, matumaini makubwa sana ya kumwona Kristo katika maisha yetu. Basi jambo la kwanza ambalo nitazungumza baada ya kufungua ibada hii kwa maombi, basi tuwe tayari, hilo jambo nakuja kulizungumza baada ya kufungua ibada hii katika njia ya maombi, katika njia ya kuzidi kumtafuta Bwana nyakati hizi za mwisho, usiku huu wa leo ambaye Kristo ametupatia tena nguvu. Ni saa 7 dakika 12 sasa Afrika Mashariki, usiku wa manane kabisa, wakati ambao Bwana anazidi kutuinua, wakati ambao Bwana anazidi kutupatia nafasi, wakati ambao kanisa lenye ufahamu, kanisa lenye akili, kanisa lenye tumaini ya kwamba wanaenda kuurithi ufalme wa Kristo, wanasema kwamba mimi niko tayari kusikiza tu ujumbe kuu wake Yesu Kristo ambaye ametuma mitume wakuu wawili wa Bwana, wamekuja katika madhabahu haya, wanapaza sauti kutoka katika nchi ya Kenya, wanaachilia ujumbe wa Kristo ya kwamba ni kutubu na kukaa kwa utakatifu ili tupate kumuona Kristo, ili tupate kuishi kwa furaha, ili tupate kuishi pamoja naye katika maisha, katika siku zote za maisha yetu tunapoishi hapa duniani. Okay, amini Kristo mahali popote upo. Niombe nifungue mkutano. Ukiwa ni mgonjwa, ukiwa uko na shida mbalimbali, Kristo atakuguza, ataachilia nguvu zitatembea katika maisha yako. Huenda wewe ni mlemavu, magonjwa yote katika viungo vyako, nguvu za Bwana zitatembea na zitawaguza na zitawainua na zitawatia nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amini Kristo. Bwana Yesu mkuu, usiku wa baraka Kristo, ninaleta mkononi mwako ibada hii ya siku ya leo. Umeifanya jinsi upendezavyo nayo hadi mazaa haya, ukasema kwamba watumishi wangu, endeni mkahubiri injili duniani kote, endeni mkaambie wanadamu, mimi Yesu ninarudi kwa ajili ya maisha yao. Baba, nimeshukuru Yesu, nimesema asante. Asante Kristo kwa hii nafasi Bwana Yesu umetupa Yesu kwa ajili ya kuhubiri injili, kuambia wanadamu warudi katika njia zako, warudi katika neno lako, warudi katika utakatifu. Baba, nimeshukuru, nimesema ni asante. Bwana Yesu, guza kila mmoja, wagonjwa mahali penye wapo. Yesu, wengine wamelazwa katika vitanda, wengine wamo katika hospitalini wanatibiwa, wengine wamekosa hata tumaini, wengine wanajua kwamba wapendwa wao wanaenda kuaga na kuwaacha Kristo. Baba, hizi nguvu zitembee katika hizo mifupa, hizi nguvu zitembee Yesu Kristo kwa huyo mtu ambaye amedhoofika kiroho. Hizi nguvu zitembee Kristo katika msingi huo, hizi nguvu zitembee Kristo katika hiyo imani. Bwana Yesu Kristo, magonjwa ikauke in the mighty name of Jesus. Magonjwa ikauke katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ikauke katika jina kuu la Yesu Kristo. Vifungo katika maisha ya mtu huyu, chochote Kristo anapitia, chochote Baba amebebeshwa, mizigo mizito, Kristo Yesu, I command in the mighty name of Jesus. Hata kama ni ulemavu katika miguu, ulemavu katika sehemu zozote za mwili wake, Yesu, huo ulemavu sasa ninaamrisha uondoke, na mtu huyu apokee uponyaji wake, na mtu huyu apokee uhuru wake. Masaa haya shetani wachilia watu wa Mungu, shetani wachilia madhabahu ya Mungu, shetani wachilia kanisa la Yesu Kristo, shetani wachilia watu wa Mungu wakamtumikie Mungu katika maisha yao. Magonjwa ya ulemavu katika watu hawa Wamebaki Kristo, waweze wakatembea na kushughulika katika shughuli zao kwenda kukuabudu. Yesu, wamebaki ile sehemu moja. Yesu, hii sauti inapogusa mtu mlemavu, Yesu Kristo mrejeshe uhai, rejesha nguvu katika mifupa, hizo miguu sianze kunyoka tena, hizo miguu sianze kuamka. Yesu Kristo akiamka, akianguka, akiamka, akianguka, akisimama, akitembea, katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo, hakuna magonjwa inaweza ikakushinda, hakuna magonjwa usiyoyaponya. Yesu, mlemavu huyu atembee in the mighty name of Jesus. Mlemavu huyu ukamguze Kristo usiku wa leo wa manane, mfalme wa wafalme. Yesu, nguvu hizi zitembee in the mighty name of Jesus. Power, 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 power. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Magonjwa, vifungo, kila nguvu za uchawi, roho za giza, roho za uganga, roho za Freemason, roho za Illuminati. Power, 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 power. The blood of Jesus, the blood of Jesus everywhere, katika jina la Yesu Kristo. Kansa, pressure, magonjwa zimekaa katika viungo. Power, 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 power. The blood of Jesus. Magonjwa zimekusanyika katika mwili, magonjwa zimekusanyika katika familia, magonjwa zimekusanyika kwa mzazi, magonjwa zimekusanyika katika ndoa, watoto ni wagonjwa, magonjwa zimekusanyika, roho za ulemavu, ulemavu kwa mtoto alizaliwa akiwa vizuri, imefika mahali aweza akatembea. The blood of Jesus, power, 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 power. The blood of Jesus. Kila mahali, kila mahali, kila mahali, nguvu za Kristo zinatembea, wagonjwa wanapona, wagonjwa wanafunguliwa, vifungo vya kila anga vinavunjwa katika jina la Yesu Kristo. Maroho, madhabahu za uganga na uchawi zote zinang'olewa katika jina la Yesu Kristo. Everywhere in the mighty name of Jesus. Kila mahali, kila mahali, kila mahali, the blood of Jesus everywhere in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Everywhere, everywhere. I cancel any sickness in the mighty name of Jesus. I cancel, I cancel, I cancel any sickness. Any sickness, any sickness, any sickness, any sickness, magonjwa zote ninaanza kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo itembee. Ulemavu katika mwili, ulemavu katika miguu, ulemavu katika mikono, ulemavu katika mwili, ninavunja hizo madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Ninaamrisha kila nguvu za giza zianze kuachilia mtu huyu. Naamrisha kila roho za mauti zianze kuamrisha kutoka ndani ya mtu huyu. Naamrisha mapepo, ndoto mbaya, ukilala ni kuota ndoto mbaya, hizo ndoto zinayekunyonga, mapepo, maroho zinayekuja kufanya mapenzi pamoja nawe, inavunja in the mighty name of Jesus. Inakataa kila madhabahu, maroho ziliyokusanyika juu ya maisha yako, vita, magonjwa, kila nguvu za giza inavunja katika jina kuu la Yesu Kristo. Usiku wa leo in the mighty name of Jesus. Power, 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 power. Magonjwa zinapigwa, nguvu za uchawi, nguvu za majini, maroho za majini, maroho za majini, majini mfano wa paka zinakufa katika jina la Yesu Kristo, zinang'olewa katika jina la Yesu Kristo. Everywhere in the mighty name of Jesus. Magonjwa kwa mwili, chochote kimewekwa juu ya maisha yako, ziwe ni kesi kotini, zinavunjwa hizo kesi, zinaharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa zozote, magonjwa yote kwa mwili wako, pressure, kansa, ulcer zote, malaria zinavunjwa, ulemavu unatoka juu ya maisha yako, inatoka kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa zozote tu zinazokusanyika katika mwili wa mwanadamu, magonjwa za mifupa, magonjwa za akili zinazokusanyika ndani ya mwili wa mwanadamu, zote zinavunjwa, zinang'olewa katika jina la Yesu Kristo. Kila mahali damu ya Yesu Kristo, kila mahali uponyaji wa Yesu Kristo, kila mahali, kila mahali, kila mahali, masikio kukosa kusikia vizuri, Yesu anafungua katika jina la Yesu Kristo. Kila maroho, kila silaha ambazo zimebebeshwa juu ya kiumbe hiki inavunja katika jina la Yesu Kristo, inavunja katika jina la Yesu Kristo. Roho za upofu, roho za upofu inafungua hizo madhabahu, ninatoa katika jina la Yesu Kristo. Any sickness I command, come out in the mighty name of Jesus. Maroho zote zimekusanyika, vita juu ya maisha yako, vita juu ya huduma, vita juu ya imani, inavunja hizo maroho katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo inatembea, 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 damu ya Yesu Kristo inatembea. Uponyaji, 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 uponyaji. In Jesus' name I pray. Amen. Baba mkuu, katika jina la Yesu Kristo,
Yeye aliye kimbilio.
Wewe ni Baba wa rehema na hakuna baba mwingine kama wewe. Umekuwa mwaminifu Yesu Kristo, umekuwa msaada wa karibu, tegemeo katika ndani ya maisha yetu. Katika safari hii Kristo naye nituma kwamba niambie wanadamu watengeneze njia, unarudi kwa ajili ya kanisa. Baba, ni wewe tu unayeweza. Ninaombea hata Yesu Kristo ndugu zetu na dada zetu wa Tanzania, ukaleta amani Kristo, ukaisamee nchi hiyo Baba, ukasimame na ukatawale. Ninajua kwamba kuna mwingine kama wewe. Ushindi unaoshuka kutoka juu mbinguni, ushindi unaoshuka kutoka juu mbinguni, ushuke Kristo na uguse hawa watu wote kila mahali popote wanaponipata, wengine wakiwa Facebook, wengine wakiwa hapa TikTok, ukiwagusa na kuwarudishia nguvu. Walemavu wapokee nguvu katika miguu zao, wakiamuka Kristo, wakirudi chini tena, wakiamuka tena, ukiwaachilia nguvu katika miguu zao, the mighty name of Jesus. Baba, hakuna mwingine kama wewe. Tenda ishara na miujiza kwa ibada siku ya leo. Umekuwa mwaminifu Kristo, na sijamwona mwingine kama wewe. Kanisa lako lisiangamie, kanisa lako lisiteseke, kanisa lako lisiaibike. Masaa haya tawala na uguse kila mmoja. In Jesus name I pray. Amen. Karibu sana mahali popote huko kwa jina la Yesu Kristo.
Haina shida, tumlilie tu, atatukumbuka.
Basi hakika ni siku ingine njema, ni siku ya baraka, ni siku ambaye ni ya furaha,
Atakusikiliza leo, atakusikiliza leo ukimlilia, hajawahi kata yeyote,
ni siku ya furaha, ni siku kubwa namna gani tunapozidi kuabudu na kubarikiwa katika injili ya nyakati hizi za mwisho.
hajawahi kata yeyote ambaye
Bwana anapozidi kutuinua, hatujamwona mwingine kama Yesu.
Ukimwita atakuja. Usimwache akupite, usimwache akupite. Hii ndio siku, hii ndio siku, hii ndio siku ya kukutana na Bwana. Wengine umesubiri muda mrefu sana, ukitamani akufikie, lakini hii ndio siku ametenga na akasema nakutana na wewe. Ukimwacha apite itakuwaje? Ukimwacha apite itakuwaje? Acha nimuite tu Yesu. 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 Nikumbuke Baba. Nikumbuke Yesu. Sina mwingine wa kumwita, sina wengine wa kukimbilia Baba, ni wewe Yesu. Ukiniachilia Baba nitaanguka. Ukiniachilia Baba nitaingia jehanamu, sitaki kwenda huko. Siwezi Bwana, siwezi thubutu, siwezi thubutu. Hey. Baba, una uwezo, una uwezo, una uwezo wa kunishikilia hadi mwisho. Una uwezo wa kuingilia kati maishani ya kwangu. Hey. Yes. Wewe ndiye mchungaji mwema.
Okay, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Basi ni siku ingine tena njema ambaye Kristo anazidi kutupatia matumaini katika nyakati hizi za mwisho kwa ajili ya kuliinua kanisa na kulipigania kanisa katika matumaini makubwa kabisa ambaye tunazidi kuitazama, ambaye tunazidi kuikimbilia sana katika muda huu wa siku za mwisho, kanisa linalokuwa na ufahamu, kanisa ambalo linafikiria maisha ya uzima wa milele. Basi karibu sana mahali popote upo. Usiku saa 7 dakika 28, usiku kabisa ni saa 7 dakika 28 sasa Afrika Mashariki. Namshukuru Bwana moja kwa moja nikiwa natoka katika nchi ya Kenya. Utukufu wa Kristo, sauti ya mtu iliaye nyikani. Tengenezeni njia ya Kristo, mwenye kanisa anarudi kwa ajili ya kanisa lake kwa utukufu mkubwa sana. Basi karibu sana. Moja kwa moja nitakuwa naingia katika maandiko, kitabu cha Hosea, pale ni mlango wa 4 mstari wa 6, watu wabarikiwa. Tunatazama kuona kwamba wokovu wa siku ya leo ni madhara gani ambaye imepata wanadamu. Wokovu wa siku ya leo ni nini kimeingia katika wokovu ya wanadamu? Wamekosa kuelewa kati ya kweli na uongo ambaye unaenezwa katika ulimwengu kwa njia ya Injili. Basi ni wakati ambao kanisa linastahili sana liwe liangalifu, kanisa linastahili sana lijae na uaminifu ndani, ili Kristo akashuke na akazeme pamoja na viumbe hivi. Wakati ambao tumefika ni wakati mzito sana. Wakati ambao tumefika ni wakati ambao watu wengi wamekosa kujua kweli iliyomo ndani ya maandiko, bali wamezidi kujua kweli iliyomo ndani ya wachungaji. Lakini itakuwa namna gani wakati ambao tumekosa kweli yale ya maandiko ambaye Kristo ametuma mtumishi wake akasema, enda duniani ukalifundishe kanisa langu. Masaa na majira tunapotazama, watu wengi wanazidi kuangamia, lakini bado hawajajua kama wanaangamia. Watu wengi wanazidi kupotea, lakini hawajajua kama wanapotea. Basi Bwana akasema pamoja na kanisa ili apate kuokoa hata roho moja tu usiku wa leo ambaye itakuwa na akili, jinsi vile Petro amesema ya kwamba basi mwisho wa mambo haya yote imekwisha karibia. Basi kuweni na akili ni kukesha na kuomba na kujitenga katika dhambi, kanisa la siku ya leo. Sasa tunapata kuona ya kwamba watu wengi wamezidi kuangamia. Watu wengi wanazidi kurudi nyuma, watu wengi wanazidi kupotea katika dhambi, wala watu wengi wanazidi kupotea katika mambo ya dunia. Watu wengi wanazidi kupotea katika kupendwa na wanadamu isiyokuwa nzuri huenda au na maana zaidi katika machoni pake Kristo Yesu. Sasa leo Kristo akazungumza ili mtume wake, enda ukanene pamoja na hizi viumbe, na viumbe hivi kama vitapata kusikiza hata angalau mtu mmoja akapate kuokolewa maisha yake kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa hivyo tunapata kuona kwamba ni kwa nini watu wanateseka, ni kwa nini watu wameishi katika mateso, ni kwa nini watu wameishi katika maisha yaeleweki, ni kwa nini watu wanamtafuta Kristo lakini katika maisha yao huyu Kristo hawajakutana pamoja naye. Kwa nini watu wanalia kila siku wanaombewa, lakini maombi yenye wanaombewa mpaka sasa bado hawana majibu, bado wanazidi kushangaa? Au kwa nini bado wanazidi kushangaa na bado hawajapata majibu yale ambaye wamepeleka mbele zake Yesu Kristo ili wakajibiwe? Basi tujue ya kwamba Kristo anataka utakatifu, Kristo anataka uvumilivu na Kristo anataka imani. Kanisa linalopigana vita kwa ajili ya uzima ule unaokuja, kanisa linalopigana vita kwa ajili ya uzima ambao tumewekewa, kanisa linalopigana vita kwa ajili ya kutafuta utakatifu, kanisa linalopigana vita kutafuta uhaki ndani mwake Kristo Yesu wa Nazareth. Kitabu cha Hosea ni mlango wa 4 mstari wake mdogo ni wa 6. Watu wabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Hosea mlango wa 4 mstari wa 6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Powerful. Amen. Basi Bwana akazungumza pamoja na Hosea na akamwambia Hosea, enda ukaambia watu wangu, enda ukaambie kanisa, enda ukaliambie wale wanaoniamini, enda ukawaambie wale wanaonifuata, enda ukawaambie wale wanaonitegemea mimi, Mungu wao wa Israeli. Akasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na jinsi vile wamenikataa mimi, hata mimi Mungu wao nitawakataa, ili nisiwe Mungu wao. Na katika njia hiyo tunapata kuona kwamba wakati watu wanazidi kuangamia kwa kukosa maarifa haya, watu kuangamia, kukosa kutofautisha injili ya kweli na injili ya uongo, watu kukosa kutofautisha, kujua injili ya ukweli na injili ya uongo. Si kila pasta siku ya leo anayehubiri, si kila pasta siku ya leo anayesema Bwana Bwana ya kwamba ni mtumishi ambaye ameitwa na Kristo. Na ndipo Hosea akasema kwamba watu wengi wanazidi kuangamia na ni kwa sababu ya kukosa maarifa, na jinsi vile watu hawa wamemkataa Mungu, na akasema kwamba nitawakataa pamoja na watoto wao ili mimi nisiwe Mungu wao. Kwa sababu gani Kristo anasema hivyo? Kwa nini Mungu anasema hivyo? Ili hawa watu mimi nisikuwe Mungu wao, ni kwa sababu wamekataa kunisikiza, ni kwa sababu wamekataa kuniamini, ni kwa sababu wamekataa kuvumilia na kulishika neno langu, ni kwa sababu wamekataa kuniamini katika roho zao, ni kwa sababu wamekataa kuvumilia na kukaa katika utakatifu. Na ndipo Bwana akamwambia Hosea, enda ukaambie kanisa, kwa sababu wamekataa kunisikiza, ni kwa sababu wamekataa kunijua, ni kwa sababu wamekataa kuniamini, ni kwa sababu wamekataa kunifata. Sasa mimi nilio kama Mungu wao, basi hata mimi nitawakataa. Na kweli siku ya leo tunapotazama kanisa, tunapotazama wanadamu siku ya leo, ni wengi wanasema kwamba wanamwabudu Kristo, ni wengi wanasema kwamba wameokoka, ni wengi wanasema kwamba wanaenda makanisani, lakini unapotazama jinsi vile watu hawa wanaishi, basi unaona kwamba ndani mwao basi hamna Mungu. Mnapotazama katika imani, mnapotazama katika maisha, mnapata kwamba Mungu amejitenga mbali na watu hawa. Na ndipo akaambia Hosea, Hosea, enda ukaliambie kanisa, hawa watu wataendelea kuangamia ni kwa sababu wamenikataa. Hawa watu wataendelea kuangamia ni kwa sababu wamekataa maonyo yangu. Hawa watu wataendelea kuangamia ni kwa sababu wamekataa sauti yangu. Hawa watu wataendelea kuangamia ni kwa sababu wamekataa kuniogopa. Wanafanya dhambi hadharani, wanazidi kukufuru jina langu, wanazidi kunitusi, wanazidi kukosa kufanya iliyo haki machoni pangu. Na akasema na Hosea, enda ukaliambie kanisa, enda ukaambie ulimwengu, ulimwengu utazidi kuangamia, ulimwengu utazidi kuteseka, ulimwengu utazidi kuhangaika, ni kwa sababu wamekataa jina langu. Na vile wamelikataa jina langu, hata paka na watoto wao pia wataendelea kuangamia. Watu wa Mungu, siku ya leo mnaweza mkatazama katika maisha yenu, na wakati mnapotazama katika maisha na mnaona ya kwamba katika maisha yangu kweli nasema nimeokoka, lakini wakati unapoangalia maandiko, wakati unaposoma Biblia na unapata kuona kwamba kuna sehemu umepungukiwa, na wakati unapoona kwamba kuna sehemu umepungukiwa, hapo ndipo unastahili uchukue hatua imani, hapo ndipo unastahili ugeuke, hapo ndipo unastahili uanze kutubu. Kumbuka wakati ambaye Hezekia alipokuwa ni mgonjwa, na basi alipokuwa ni mgonjwa, yeye alikuwa ni mtumishi mzuri wa Mungu. Basi Isaya akatumwa katika nyumba ya Hezekia, na wakati Isaya alipoenda katika nyumba ya Hezekia, alipopeleka habari, basi Hezekia aliposikia kwanza kupingana na Isaya, hakuanza kumwambia Isaya kwamba mimi nimekuwa ni mtumishi wa Mungu, kwa nini anifanye hivyo? Basi wakati maandiko inasema kwamba wakati Hezekia aliposikia habari kutoka kwa kinywa cha Isaya, maandiko inasema yeye kazi yake yenye alifanya, aligeukia tu ukuta na akaanza kutubu akilia mbele za Jehova.
Yawe, akilia mbele za Simba wa Yuda, ili asije akaangamia katika ziwa la moto, ili asije akaangamia katika ziwa la moto, basi akawe ya kwamba anaweza kuokolewa. Maandiko inasema kwamba akaanza kutubu, akaanza kulia na kumkumbusha Mungu mambo yote mazuri aliyokuwa anafanya katika madhabahu, kujitoa yenye alijitoa kwa ajili ya kazi ya Kristo. Wakati alipokuwa anatubu na kuendelea, wakati alipokuwa anazidi kulia, wakati alipokuwa anazidi kunyenyekea, maandiko inasema kwamba Isaya hakuenda mbali. Maandiko inasema kwamba Bwana akasema pamoja naye na akamrudisha, rudi kule kwa Hezekia, ukamwambia Hezekia, Hezekia mtumishi wa Mungu, hautakufa, nimekuongezea miaka 15. Siku ya leo, kwa nini kizazi hiki kinaangamia? Siku ya leo, kwa nini watu hawa wanakufa mapema? Generation hii inakufa kukufa, miaka 30, miaka 40, miaka 50, watu wanakufa wengi. Ni kwa sababu wamekataa maonyo ya Kristo, ni kwa sababu wamekataa injili ya milele, ni kwa sababu wamekataa ukweli wa Kristo. Leo watu wanataka wahubiriwe uongo, leo watu wanataka wadanganywe wakubaliane na pasta, leo watu hawataki ukweli uliomo ndani ya maandiko, leo watu hawataki kukemewa na kuachana na dhambi. Basi maandiko inasema kwamba Mungu akamwambia Hosea, enda ukaambie watu hao wenye unahubiria, enda ukaambie watu wenye wanakusikiza, kwa nini wanaangamia, kwa nini wanapotea, kwa nini wanateseka? Ndipo maandiko ikasema watu wako wanaangamia kwa kukosa maarifa, na mimi jinsi vile niko hivi, na mimi jinsi nilivyo kama Mungu wao, hata mimi nitakuja kuwakataa kwa sababu wamekataa maagizo yangu, ni kwa sababu wamekataa maonyo yangu, ni kwa sababu wamekataa sauti yangu. Maana kama wakati Ezekieli angekataa kusikia sauti ya Isaya, basi jua kwamba Ezekieli angaaga. Lakini Hezekia aliposikia ile sauti, maandiko inasema kwamba yeye hakujibizana na Isaya, aligeuka katika ukuta. Isaya 38 mstari wa kwanza, aligeuka katika ukuta, akaanza kulia akitubu, akaanza kumtafuta Jehova, akaanza kusema nimetenda makosa, akaanza kusema sijakuwa mwenye haki. Na leo kizazi cha leo, unapoambia mtu ukweli, anaamua ni heri basi awache mchungaji, anaamua heri basi awache kanisa. Watu wamependa injili ya uongo, watu wamekataa kuambiwa ukweli, watu wamekataa kusimama kwa msimamo, watu wamekataa kusimama kwa njia inayofaa, watu wamekataa kusimama kwa njia inayotakikana, watu wanataka wabembelezwe, watu wanataka wadanganywe. Wachungaji, siku ya leo, hizi roho tunapeleka wapi? Wakati tumekosa kunena ukweli, wakati tumekosa kuonya kanisa, wakati tumekosa kutengeneza kanisa, tumebaki kuhubiri vitu vya ulimwengu, tumebaki ni unabii umejaa, tumebaki ni uongo umejaa, tumebaki ni kiburi kimejaa, tumebaki ni uzinzi umejaa. Kanisa la siku ya leo linaenda wapi? Maandiko inasema ya kwamba wakati Isaya alipotoka, Hezekia aliposikia kwa masikio yake, yeye hakuanza kuzungumza na Isaya. Yeye kazi yake ilikuwa ni kugeuka na akaanza kutubu akililia Mungu, akianza kutubu akinyenyekea. Leo nikikwambia kwamba wacha dhambi, basi unasema kwamba siwezi nikaketi mahali pale. Leo nikikwambia tubu, Yesu anarudi, wanasema bado unataka dunia. Lakini jueni ya kwamba muda wa kanisa duniani unaenda ukiisha. Ni kanisa kusimama katika ufahamu, ni kanisa kusimama katika uaminifu, ni kanisa kusimama katika utakatifu, ni kanisa kusimama katika uvumilivu, maana mwenye kanisa anarudi kwa ajili ya kanisa lake in the mighty name of Jesus. Isaiah 30 number 8 verse number 1. Wacha tusikize Bwana anasema nini.
Isaya mlango 38 mstari wa kwanza. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Basi maandiko inasema kwamba siku hizo, basi Hezekia alipougua, tazama, Isaya akatoka akaenda kwa mfalme na akamwambia kwamba tengeneza mambo zako, maana unaenda kukufa. Tengeneza mambo zako, maana unaenda kukufa. Kwa nini leo kanisa limeishi kwa dhambi? Kwa nini leo watu wenye wameokoka hawataki ukweli? Kwa nini leo watu wenye wameokoka wameishi kuiamini dunia kuliko kumwamini Kristo? Kwa nini leo watu hawataki kutembea katika uaminifu? Kanisa la Kristo linaenda wapi? Watu wa Mungu tunaenda wapi? Wakati ambao tumekataa maonyo, wakati ambao tumekataa maonyo, wakati ambao tumekataa hii sauti, wakati ambao tumekataa kurudi nyuma, wakati ambao tunazidi kuifurahisha dunia, wakati ambao tunazidi kufurahisha marafiki wetu. Basi maandiko inasema ya kwamba Hezekia aliposikia sauti ya kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako, unaenda kukufa, Watu wanajua kwamba jinsi walipata hii dunia, wanajua kwamba hii dunia wataiachilia, wanajua kwamba hii dunia watatoka. Lakini mwanangu, nitakwambia siku usiyojua wala saa, Yesu atakuwa kwa mlangoni anabisha. Je, kanisa utakuwa tayari kwa ajili ya kukuja kwake mwana-kondoo? Je, kanisa utakuwa tayari kwa ajili ya kukuja kwake mwana-kondoo? Maandiko inasema ya kwamba Isaya alipotoka na akaenda katika nyumba ya Hezekia, alipomwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana unaenda kukufa. Leo kanisa, nini kimeroga watu wenye wameokoka? Nini kimekamata akili ya watu wenye wameokoka? Watu wenye wanasema kwamba wameokoka, wanamjua Yesu. Nini kimeenda kwa akili yao? Injili ya ukweli hawataki, injili ya maonyo hawataki, injili ya kurekebishwa hawataki. Wanataka waende na dunia, wanataka wakubalike ndani ya dunia, na tena wazidi kumfuata Kristo Yesu. La hasha! Wakati Isaya alipomwambia Hezekia ya kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako, unaenda kukufa, tengeneza. Yani alikuwa anamwambia Isaya atubu, alikuwa anamwambia Isaya amrudie Mungu, alikuwa anamwambia Isaya atafakari njia zake, kuna mahali amemtenda Mungu dhambi. Alikuwa anamwambia Isaya, rekebika, ndio wewe ni mtumishi wa Mungu unahubiri Injili, lakini kuna sehemu ambayo hujampendeza, kuna sehemu ambaye Mungu hajafurahia. Sasa akawa anamwambia rekebika, akawa anamwambia Hezekia tubu, akawa anamwambia kuna sehemu sio nzuri. Maandiko inasema kwamba Hezekia alipoambiwa alifanya nini? Hakupingana. Kizazi hiki kinaangamia kwa sababu ya kukataa kusikia maonyo, kinateseka kwa sababu ya kukataa injili ya milele, kinateseka kwa sababu wanatembea katika giza na wanadhani ya kwamba kwenye giza kuna Mungu. La hasha, kwenye giza hamna Mungu. Kwenye giza kuna udunia, kwenye giza kuna shetani ambaye anatafuta kuitesa roho yako, roho yako. Hata nipate mtu mmoja usiku wa leo atakayekubali ya kwamba maisha yangu nimempa Yesu, maisha yangu nimempa Yesu, maisha yangu nimempa Yesu, dunia hii siitaki. Maisha yangu nimempa Yesu. Yesu aokoe maisha yangu. Nimeitumikia dunia siku nyingi, nimeitumikia dunia muda mrefu, nimeitumikia dunia vilivyo, lakini wakati nimefika sasa, unarudi katika roho yako kwanza kutafakari vile Hezekia alitafakari. Na wakati Hezekia alitafakari, akasema kwamba kuna sehemu moja ambaye nimetenda makosa. Hezekia akarudi kwa toba ya kutubu kwa ajili ya kumrudia Mungu wa Israeli. Siku ya leo kila mmoja anajua kwamba ako salama, na katika usalama ndio penye kumejaa na dhambi. Wakati unaambiwa tubu na ugeuke utoke ndani ya dhambi, wewe unaamua kuhama katika ya madhabahu, wewe unaamua kuhama katika hilo kanisa, wewe unaamua kuhama katika huyo mchungaji. Wakati anasema tubu na ugeuke utoke ndani ya dhambi, wakati Hezekia aliambiwa, kama Hezekia angepuuza angeingia katika uzima wa milele. Lakini tazama, Hezekia aliposikia sauti, maandiko inasema akageukia ukuta na akaanza kutubu siku baada ya siku, saa baada ya saa, akimlilia Mungu kwa ajili ya nafsi yake. Nini kimekula kanisa la siku ya leo? Nini kimeingia kwa wanadamu wa siku ya leo? Nini kinatendeka kwa kanisa la siku ya leo? Injili gani inayohubiriwa katika dunia hii? Injili gani inayohubiriwa katika viumbe hivi? Injili gani inayohubiriwa katika ulimwengu huu? Injili gani inayohubiriwa katika nchi hii ya Kenya? Injili imebadilishwa siku ya leo. Tumebaki ni kuhubiri vitu ya dunia, tumebaki ni kufurahisha wanadamu katika mwili, tumebaki ni kufurahisha wanadamu katika ulimwengu, lakini matengenezo kukuja kwake Kristo, matengenezo ya kukuja kwake Yesu Kristo, kanisa limekaa likijua kwamba nikifa nenda kuzikwa. Kanisa linasema kwamba nikifa nenda kaburini. Kanisa linasema kwamba mtu afanye yake yote ya dunia. Kanisa linasema kwamba mimi nikifa yangu inaishia hapa. Hapana. Kanisa, jueni ya kwamba Hezekia aliposikia sauti alitii ile sauti. Hakuhama kwa madhabahu, hakutafuta madhabahu mengine. Aliposikia alitii ile sauti, na alipotii sauti, maandiko inasema kazi yake ilikuwa ni moja. Tunaenda na maandiko.
Mstari wa 2. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana. Mstari wa 3. Akasema, Ee Bwana, kumbuka haya, nakusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana.
Hezekia akalia sana sana wakati aliposikia habari ya kwamba muda umeisha. Hezekia aliposikia kwamba muda umeisha, maandiko inasema kwamba aligeukia ukuta Na akaanza kutubu kwa uchungu, kwa kulia, kwa huzuni. Leo kanisa, unajua maana ya kutubu ni nini? Watu wengi wamejua kutubu ni kupiga chini mguu wakisema hozame Yesu. Kanisa, nikwambie siku ya leo, maana ya kutubu ni mwanadamu kujirudia katika roho yake, kutafakari mabaya yote ambayo umeyafanya. Na mwanadamu wakati ambao mpendwa wako wa karibu ameaga dunia, huzuni wenye unakwanga nao ukilia, inastahili mwanadamu urudi katika hiyo njia, utafute huzuni katika roho yako, ukitafakari mabaya ambayo umemtenda Kristo, ukitubu, ukilia mbele zake, ukiyataja na kuyatamka, ukilia na kuyatoa. Na wakati unapotubu ukiendelea, maandiko inasema katika Matthew chapter number 3 verse number 7. Sasa tunapokaa katika toba, tunapotubu tukilia mbele za Jehova Yawe, tunapotubu tukinyenyekea mbele za Bwana, tunapotubu tukinyamaza mbele za Bwana, tukihurumika, tukimwaga machozi, tukilia, tukimwita Kristo, ukisema nisamehe kwa yote nimefanya, nimekuwa mzinzi, nimekuwa muongo, nimekuwa mwenye kiburi, nimekuwa nimechukia neno lako. Ukilia, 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 ukilia. Maandiko inasema ya kwamba wakati unapotubu unageuka na kuachana na hayo maovu yenye ulikuwa unayafanya. Dhambi imefanya Kristo ameacha wanadamu. Mchawi ndipo akupate akumalize. Mchawi ndipo ashike maisha yako, anakupata kwa sababu uko kwa giza. Hakuna mtu yoyote ambaye yumo ndani ya Kristo Yesu na mchawi akamate ule mtu, hakuna. Lakini wakati tunapokamatwa na nguvu za giza, wakati tunapokamatwa na wachawi na waganga, tunakamatwa kwa sababu kanisa la siku ya leo limekubaliana na dhambi. Kanisa la siku ya leo limekubaliana na mwili, bali wamekataa kuitii sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Verse number 7.
Mathayo Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 7 inasema, hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo.
Tusome mstari wa 8.
Mstari wa 8, basi zaeni matunda yapasayo toba. Mstari wa 9.
Akasema basi zaeni matunda inayopasa toba. Tazama pale Hezekia aliposikia, yeye aligeuka na kuingia katika toba. Zaeni matunda inayopasa toba. Hezekia aliposikia aliingia kwa toba. Kanisa la leo, mnajua maana ya toba ni nini? Maana ya kutubu, kugeuka kutoka kwenye dhambi, kumwogopa Kristo, kutembea pamoja na Kristo, kutembea pamoja na Yesu, kutetemeka mbele za Jehova, kulia mbele za Mungu. Hezekia aliposikia alilia, alitetemeka mbele za Mungu kwa sababu ilikuwa ni onyo, anaweza kosa kuona ufalme wa milele. Aliposikia akageuka, akaanza kutubu dhambi zote amezifanya. Ndio ni mtumishi, lakini kama angepuuza akaangamia, angepata kuona uzima wa milele. Kizazi cha siku ya leo, kwa nini tumekataa kuitii sauti ya Bwana? Kwa nini tumekataa kuitii sauti ya Bwana wakati ambao Kristo amechukua muda mzuri, ametupa ili tupate kufunguliwa, ili tupate kubarikiwa, ili tupate kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Tuendelee na maabudu tunapozidi kusikiza injili masaa kama haya.